Mgeni yoyote ataingia ndani ya huu mtaa, atemuwai ndio wa kwake. Sasa basi, mimi nimemuwahi, siwezi kumlegesha.
Sio dakta, upo sahihi, lakini sio kwa familia yangu. Kumbuka yule ana mjomba wake hapa na ni mzawa. Kwa hiyo ni mgeni mwingine, lakini si kwa familia. Naomba unirudishie mkono wangu.
Na huyo mjomba wako siku si nyingi nitakata viungo vyake.
Karibu mgeni.
Habari yako bibi?
Nzuri, shikamoo.
Marhaba, mzima?
Mimi mzima.
Mbona sura yako kama mgeni mgeni kwenye mtaa wangu?
Mimi niko mbona muda mrefu sana.
Ah?
Mimi ni ndugu yake Kisofa.
Ah! Mdogo wake Kisofa? Huyu Kisofa ambaye hapa mtaani kila siku habari ni yeye tu.
Ndio mimi ndio kaka.
Basi sawa, na imekuwa vizuri maana nina siku ya tatu hii. Nawaagiza vijana wangu, lakini taarifa wanazoniletea sizielewi. Yaani kila ninayemuuliza anaambia kwamba hajabahatika kumuona. Wewe kama ni ndugu yake, hebu niambie huyu kaka yako yuko wapi?
Kangu Kisofa mbona amesafiri, ana kama wiki sasa hayupo.
Amesafiri?
Eh.
Amesafiri lini?
Muda na kama wiki hivi amesafiri.
Sawa, basi nitakuomba baadaye uje nyumbani kwa maongezi zaidi. Sawa?
Sawa.
Ah, kwa heri.
We kijana mwenye mdomo mrefu unajua kubwabwaja. Sasa huo mdomo wako leo utumie kwa mjomba wako kupeleka salamu zako. Kamwambie mjomba wako namhitaji mpwa wangu, tena haraka iwezekanavyo.
Kama hizi salamu zako sijazifikisha kwa mjomba, nachukulia nini?
Kwa hiyo unajifanya kasuku wa kuumba maneno. Sasa usipofikisha hizo salamu nitaanza na wewe.
Sikiliza ngombe kitu kimoja. Yaani unanichukulia mimi kama sina shughuli za kufanya, si ndio? Yaani sina kazi ya kufanya ya msingi. Unakuwa unatumatuma tu watu. Yaani nitoke hapa nikamwambia mjomba, ndio unaamua kunitumatuma. Mimi kitololi mwanangu napeka majani. Mimi njiwa peleka salamu. Acha hizo wewe. Mimi na shughuli zangu za kufanya. Alafu mambo yako wewe na mjomba mimi hayanihusu. Unanielewa bwana? Yaani mimi niacheni kwanza. Niacheni nyewe, fanyeni mambo yenu. Wewe nenda mwenyewe kamwambie.
Sasa kama unajua hayakuhusu, kitu gani kilichokufanya ulikuja pale na mjomba wako ikawa na bwabwaja?
Shobo dundo tu ile ilikuwa.
Sasa dundika na hili.
Hili eh? Afu wewe nisikilize nikwambie kitu kimoja sawa? Hebu tamba kwanza pande zako, pande zetu sisi hautambi. Kacheze unapochezaga. Mtoto mdogo unakuwa kijanga janga, tukijanga hicho kijanga. Kijendaeka hicho. Huyo.
Nimejua dhamira yako. Jambo lako nimeliona toka nilipotoka huko. Hapo upati kitu.
Umejiaminisha?
Kaka, una tatizo gani? Kama tatizo umekaa hivi kweli kaka?
Vipi wadogo zangu?
Kama unavyoona hali yenyewe ndio hii. Yaani kaka leo hayupo sawa kabisa yani.
Da, vipi mdogo wangu, mbona upo katika hali ya huzuni kama hivyo wakati mimi sijazoea kukuona katika hali ya huzuni kama hivyo?
Sikilizeni ndugu zangu, labda niwaambieni tu hali halisi jinsi ilivyo.
Ndio.
Nadhani kaka wewe Mai unamtambua.
Da, Mai mimi namjua.
Na unafahamu Mai ana umuhimu gani katika moyo wangu.
Sawa.
Lakini leo kaka yangu sikufichi, takriban siku ya tatu Mai sijapata kumuona kabisa machoni mwangu. Na isitoshe hata nikipita nyumbani kwao, yani hata kupata taarifa yoyote.
Sasa mdogo wangu, Mai si mtu mzima ule. Anaweza akatoka tu kwenye safari zake za kawaida, lakini atarudi. Sasa wewe vipi yani unakuja kuchanganyikiwa kama hivyo?
Kaka, lakini Mai atatokaje pasipo na mimi kupata taarifa? Na unatambua yule mtu ana umuhimu gani kwangu kaka? Hasa na
Sawa, nafahamu Mai ndio kila kitu kwako, lakini Mai ni mtu mzima ule, anaweza akatoka tu kwenye safari zake za kawaida, si unajua? Unakuja kuchanganyikiwa kama hivi mdogo wangu.
Kaka sawa, lakini najua wewe unajua uchungu wa mapenzi kaka. Alafu isitoshe Mai haiwezekani akaondoka pasipo na mimi kupata taarifa kaka.
Bwana mdogo wangu wewe. Dada, ongea naye kwanza, mimi niko ndani hapa.
Bye kaka. Mimi naongea naye hata usijali. Kaka, usijali. Yaani mahusiano ndio yanakupa shida kiasi hicho. Yule ni mtu mzima, anajua anachokifanya. Muda wote, saa yote atakutafuta. Yaani usijipe muda yani ukawaza sana.
Sawa, niache.
Nielekeze mlamu wangu.
Shukuru kwanza kwa kukuona. Unaona? Lengo kubwa mguu unavyoona ulikuwa unakuja nyumbani kwenu. Na lengo kubwa la kuja kule nilikuwa nahitaji kukutana na wewe. Sawa sawa. Hii yapata takriban siku ya tatu. Dada yako Mai simuoni. Simuoni pale kwenu wala sikutani naye njiani. Sijui unanielewa vizuri. Sasa nataka kufahamu Mai yuko wapi?
Yaani wewe unasikia mlamu? Wewe usiwe na wasiwasi, dada yupo. Sisteri yupo. Na wewe kama unatulia tulia hapa atarudi, kwa sababu mimi nilivyogundua sisteri kidogo kama kasafiri tu, lakini anarudi. Yaani katoka tu mara moja kaenda nyumbani kusalimia tu, lakini bwana arudi. Yaani kuwa na amani. Yaani kuwa na amani kabisa. Ah, sasa unafikiri angepotea sisi tungekuwa tunakaa kizembe na mjomba wangu. Sasa hivi tunaanza kutangaza sasa matangazo. Tushabandika makaratasi sasa hizi. Tushaenda vituoni sasa hizi, sasa hizi tushapiga picha tunamtafuta dada yetu. Sasa mimi nitakubali dada yangu apotee wewe?